Ni JUVYO tena kutoka idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Mimi ni Adelina John Bosco ambaye nitakupitisha katika habari tulizokuandalia kwa siku ya leo. Waziri wa Fedha na Mipango Daktari Mwigulu Nchemba ametoa kauli ya serikali kuhusu marekebisho ya tozo ya miamala ya kielektroniki leo bungeni jijini Dodoma, ambapo ametaja maeneo yaliyoguswa.
Marekebisho yatakayofanyika ni kama ifuatavyo: kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki kwenda mitandao ya simu. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha ndani ya benki moja, yani kama NMB kwenda NMB. Kufuta tozo ya kuhamisha fedha kutoka benki moja kwenda benki nyingine, labda CRDB kwenda NMB. Kutowahusisha wafanyabiashara kama ilivyokuwa kwenye kanuni za sasa, merchants wale wadogo wadogo. Kusamehe tozo ya miamala kwenye kutoaji wa fedha taslimu kupitia wakala wa benki, yani ATM, kwenye miamala yenye thamani ya chini ya familia za hali ya chini. F. Kupunguza gharama ya miamala kwa 10% hadi 50% kufuatana na kundi la miamala.
Aidha, ametaja sekta ambazo huduma zake zingekwama endapo maamuzi ya tozo yasingefanyika.
Baadhi ya masuala ya muhimu ambayo yangeathiriwa kama tungefuta kabisa chanzo hiki ni kama yafuatayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tungeelekeza fedha za mkopo za ECF kwenye madarasa mwaka huu kama tulivyofanya mwaka jana, tusingeweza kupeleka bilioni 954 kwenye kilimo ambazo zililenga miundombinu ya umwagiliaji, mbegu bora pamoja na block farming. Jambo la pili, tungepeleka fedha za ECF, fedha za mkopo kwenye ujenzi wa VETA mwaka huu, tusingeweza kupeleka bilioni 145 kwenye mifugo, uvuvi pamoja na machinga zinazolenga kununua boti za uvuvi, kuchochea ukuaji wa sekta ya mifugo na kujenga miundombinu pamoja na mitaji kwa ajili ya machinga. Pia tungepeleka fedha za ADB kwenye ujenzi wa madarasa ya VETA mwaka huu, tusingeweza kupeleka bilioni 150 kwenye ruzuku ya mbolea ili kuweza kusaidia wakulima wazalishe chakula cha kutosha kwa ajili ya nchi yetu na kudhibiti mfumuko wa bei. Hapa pia serikali ilitumia busara ya kiuchumi kupeleka fedha hizo kwenye sekta ya uzalishaji na fedha za kutoa huduma za jamii zitafutwe kwenye vyanzo vingine vya tozo.
Rais wa Mahakama ya Afrika ya Watu na Haki za Binadamu yenye makao yake jijini Arusha, Judge Iman Aboud ametoa wito kwa waandishi wa habari kutoa habari zinazotekeleza kulinda amani na si vinginevyo. Amesema hayo katika kikao cha mafunzo yanayolenga uhuru wa kutoa habari na utawala wa kisheria jijini Arusha.
Wanatoa habari za kuhamasisha kuwepo na amani kuliko kutoa habari ambazo zinavunja amani. Wakati wowote, iwe ni wakati wa uchaguzi, iwe wakati wa maswala project za maendeleo na kadhalika. Kwa hiyo nyinyi ni watu muhimu, na nimeeleza pale, watu muhimu sana katika jamii yoyote, kwa sababu habari mnavozitoa kwenye vyombo vyenu zinachukuliwa na wananchi kama mlivyozitoa. Kwa hiyo mkitoa habari ambazo hazielezi uhalisia na ukweli wa yale yanayoendelea, mjue mnawapa habari ambazo sizo sawa wananchi, na wanazibeba hizo na kuweza mara nyingine kusababisha maoni ambayo yanaelekea kuvunja amani.
Wananchi wanahitaji katika haki ya kupata habari, mahakama lazima iwe na mazingira rafiki yanayowezesha watu kupata habari. Ndio maana mahakama sasa hivi ina mifumo ambayo inawezesha wananchi kuzifikia mahakama, lakini sio kuzifikia tu, wapate taarifa sahihi kwa wakati sahihi.
Tumalizie huko mkoani Arusha. Wananchi wa Namanga mkoani Arusha wametoa shukrani zao kwa serikali chini ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuwatatulia kero ya maji ambayo imewasumbua kwa muda mrefu.
Kwa kipindi kirefu maeneo ya kule Kisongosi kulikuwa hakuna maji kabisa, tunanunua maji kwenye magari.
Lakini kutokana na mradi huu tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunamshukuru pia na Mama Samia kwa kutuona. Sasa hivi tuna maji, maji masafi tena maji salama.
Changamoto ambazo tulikuwa tukizipata kipindi cha nyuma ilikuwa ikituletea migogoro sana, hususan sisi wa baba. Tulikuwa tuna ukame, lakini maji ambayo tulikuwa tunayapata kutoka nchi jirani ndugu zetu yalikuwa ni machache. Kwa hiyo tulikuwa tunafikia sehemu tunagawana maji.
Kabla ya haya maji tulikuwa naingia gharama sana kupata maji. Wakati mwingine watoto walikuwa wanahangaika kwenda makorongoni kuchota maji, ila kwa sasa hivi watoto wanapata muda mzuri wa kusoma kwa sababu maji yanapatikana shuleni kwa wakati. Kwa hiyo watoto wanakuwa wasafi na ufaulu wao na mimi utaongezeka kutokana na maji kupatikana.
Mtazamaji, nakushukuru kwa kuitazama JUVYO kutoka idara ya habari Maelezo na msemaji mkuu wa serikali. Endelea kutazama pia kupitia YouTube Maelezo TV, bila kusahau mitandao mbalimbali ya kijamii msemaji mkuu wa serikali katika Facebook, Twitter na Instagram.